Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vina happen na vinaendelea kutokana na mastaa wa Afrika lakini duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. So bwana, nikwambie tu kwamba msichana mpya wa Diamond Platnumz Simba ambaye aliweza kumposti juzi kati, watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba na wakisema kwamba hawezi hata siku moja kumfikia Tanasha Donna Oketch, afanye afanyavyo, akurupuke akurupukavyo, lakini tu ujue kwamba demu huyo mpya wa Diamond Platnumz hawezi kumfikia Tanasha Donna Oketch hata chembe, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la pisikali. So mashabiki wamekuwa wakizungumza hivyo hapo na kila mmoja amekuwa akilifahamu hilo hapo, kwa sababu demu tushamuona, tushamview Tanasha Donna Oketch tushamuona, tushamview. So unaweza kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni demu fulani wa tofauti sana, na ni demu ambaye kusema za ukweli huwezi kumfananisha na mtu yoyote ule, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile amechanganya uzungu na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao ni warembo sana, na ni wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa na credit kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kile ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa nacho, kwa sababu Tanasha Donna Oketch usingeweza kumchukulia poa hivyo ambavyo wewe umekuwa ukimchukulia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na sifa kubwa sana na wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa kusema za ukweli wakiwa chachu na wakiwa ni kama watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na uthamani mkubwa sana katika maisha ya kila mtu, na kila mtu ameamini kwamba Tanasha Donna Oketch akipata basi ni kama jamii nzima imeweza kupata, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli katika jamii wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa wakihitajika sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipewa credits kubwa sana na kila mtu na kila mmoja, kwa sababu Tanasha Donna Oketch huwezi kumchukulia poa kama vile ambavyo unaweza kumchukulia poa mtu mwingine, bali Tanasha Donna Oketch she is one kati ya wadada ambao kusema za ukweli ambao wamekuwa wakijitambua sana na wamekuwa wakijiheshimu sana. So kila mmoja lazima angempa tu credit Tanasha Donna Oketch kwa vile jinsi ambavyo alivyo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always hanaga mambo mengi na hanaga vile vitu vya kujisifu sifu sana. Unajua kuna vitu vingine haviwezi kujadiliwa sana kwa sababu ni kama vile vinaonekana wazi kabisa. So inaonekana kabisa ndiyo kweli demo ambayo imeweza kupostiwa na Diamond Platnumz ana quality zake kweli, lakini swala la kusema kwamba demo huyo hapo anaweza akawa anamfikia Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli hiko ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikikataa na watu wamekuwa wakikipinga na kusema kwamba haiwezekani hata kidogo. Demo yule pale hamfikii Tanasha Donna Oketch hata kidogo. So watu wamekuwa wakiendelea kusema hivyo na itaendelea kuwepo hivyo kwa upande wa kila mtu, kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa upande wa nani, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko huyu manzi mpya ambaye ameweza kupostiwa. So watu wengi watakuwa wakihendo, watu wengi watakuwa wakisema hivi, watu wengi watakuwa wakifanya vile, lakini at the end of the day ukweli unajulikana kabisa, Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko demo yule pale. Kusema za ukweli bana, tunaweza kusema halina ubishi. Tanasha anaweza akawa moja kati ya watu ambao wanaolewa na Diamond Platnumz. So huyo mpya anaweza akawa kuzugia wakati Diamond Platnumz yeye anaendelea kuweka mambo yake sawa, na Tanasha Donna Oketch yeye ndo ambaye atakuja kushikilia ndoa ya Diamond Platnumz. So bwana, vitu vingi vimekuwa vikiendelea sana, watu wengi wamekuwa wakiendelea kusema, lakini mimi nakwambia tu watu wataendelea kusema sana, watu wataendelea kuchonga cha sana, lakini at the end of the day lazima tu tutambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na wamekuwa Wakiwa na sifa, wakiqualify zile sifa za mwanadada kuolewa. So ndio maana Tanasha Donna Oketch watu wengi wamekuwa sana wakimtolea macho na kuona kabisa hii pisikali kama vile haitakiwi kuolewa, bali mtu sahihi ambaye ni wa kuolewa na Diamond Platnumz ni Tanasha Donna Oketch. Ni kweli kabisa kwenye mapenzi haijalishi umesoma nini wala nini, lakini Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa kwa upande wake yeye hapo, na manzi ule pale, lazima atatulia tu. Bana, siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akijiamini sana katika maisha yake, na ndio maana amekuwa hapati tabu kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya na anatambua ni jinsi gani ambavyo amekuwa na umuhimu katika jamii. So Tanasha Donna Oketch atafanya chochote kile ambacho yeye ataamua kukifanya kutokana na maisha yake. So Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli bana, unaweza ukamzungumzia chochote, lakini ni mtu ambaye kusema za ukweli bana amekuwa akifanya vitu vikubwa sana, na kila mtu hilo amekuwa akiliona na kila mtu hilo amekuwa akilitambua. So Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli anabidi apewe sifa zake pale anapotakiwa kupewa sifa zake. So bwana, hili hapa ni kama vile Diamond Platnumz ameweza kumuumbua Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kusema za ukweli hakuna mtu ambaye angeweza kutegemea kwamba angeweza kuposti katika kipindi hiki hapa. So watu wameweza kuongea vitu vingi sana na wameweza kusema hiki hapa ni kama vile kumuumbua tu na kumkomesha, lakini hana lolote lile analojaribu kulifanya. So kitu hicho hapo ndicho ambacho watu wamekuwa wakithink na ndo kitu ambacho watu wamekuwa wakifikiria kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakihisi kutokana na situation tofauti tofauti. So watu wamekuwa wakichukulia negative sana kutokana na swala hili hapa la Diamond Platnumz kuweza kumposti PC ile pale, na watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu tofauti tofauti kutokana na situation ile pale, lakini lazima tutambue kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa na angeweza kufanya vitu tu kwa ajili ya sifa, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi hivyo hapo. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa umefurahi, lakini pia umeenjoy, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho nimeweza kukuambia. So kama umeweza kuelewa, lakini pia utakuwa na dukuduku lolote, basi hiyo hapo chini unaweza ukadrop comment yako nzuri kabisa, lakini pia usisahau vile vile kushare, lakini pia usisahau pia vile vile kucomment, lakini pia usisahau vile vile kulike, lakini pia usisahau kitu kikubwa sana cha kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili tu pindi ambapo tutakuletea video mpya iwe rahisi sana kwako wewe kuweza kukufikia. Na bwana, nikuambie tu kwamba fans wangu tunakupenda sana, so endelea kuwa karibu na sisi na sisi tutakuwa karibu na wewe all the time. We are on trends.